Baadaye nikipata nafasi naweza kusema kidogo, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake makubwa. Amenifanyia mambo mengi ambayo muda hautoshi kusimulia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana wangu ambaye amepata ajira kule Dodoma, sehemu wanaita Mpwapwa. Amepata ajali karibu mara mbili hivi, na kila akipata ajali naambiwa saa 8, saa 7 kwamba yuko ICU, hali yake ni mbaya, hajielewi, ni kama tu mtu ameshafariki. Sasa hawanipigiagi simu, wanampigia mama mchungaji. Na mama mchungaji akizinduka kwenye kupigiwa simu anatetemeka, anajua mtoto amefariki. Na mimi kama mchungaji nasimama nasema, huyu sio mtoto wetu, mtoto yuko salama kabisa. Na ninajaribu kupotelezea, naingia kwenye maombi na muomba Mungu, maana hata na mimi nasikia kabisa mapigo ya moyo ni kama sina mtoto, lakini kwa imani ninakataa roho ya mauti kabisa. Bwana asifiwe. Na kweli ikifika asubuhi najaribu kumtafuta huyu ndugu, nakuja kumpata kwa shida, na yeye anapoteza kama hajapata ajali, lakini mtu ameumia kabisa, ameumia vibaya sana. Sasa ajali ya mwisho aliumia na akavunja taya, kwa hiyo walimwekea hata chuma, na baada anasema sijaumia, sina shida yoyote, hata usipokuja baba sina shida, na kama nikuja nyumbani naweza kuja mwenyewe. Nilipofika hali ilikuwa ni mbaya, hata unaogopa. Bwana tusaidie sana. Sasa wachungaji wanatoaga sadaka ya shukrani, lakini vile wanavyotoaga wanatoa wakati mshirika anafanyaje? Akitangaza kama vile tumetangaza hapa tunatoa sadaka ya shukrani, na yeye mchungaji ndiye anaungana na wale. Jamani, iko vizuri? Ngoja nikuulize, iko vizuri? Hapana. Na askofu wetu akawa amefundisha habari ya nini? Sadaka ya shukrani. Sasa anafundisha, hajui kama mimi tayari nimeshafanyaje? Nimeshajipanga kwa kutoa sadaka. Sasa naona yale maneno yote anayahubiri ni kama vile ananihubiria nini nani? Mimi peke yangu pale. Nikajua kwamba kuna sababu ya kwenda kutoa sadaka ya nini? Na alikuwa anapita kama ni kwa haraka sana kwa sababu ya muda. Lakini moyoni mimi nataka kusema, kwa nini mchungaji bwana kama anawahi? Maana najua kama wachungaji wengi hawajui kutoa sadaka ya nini. Na sisi kwa ngazi zetu, kama mimi ni mwangalizi, ukitaka kutoa sadaka ya shukrani unaenda kwa askofu. Bwana asifiwe. Na inawezekana kwenye baraza ukatoa, lakini nikajiuliza nikasema kama baraza halipo inamaanisha usingefanyaje? Usingetoa. Ni vizuri uoneshe umuhimu wa kile ambacho Mungu amekutendea. Nenda nyumbani mwake ukamtolee sadaka ya shukrani. Bwana asifiwe. Ndio maana leo nimekuja hapa na sijaalikwa na askofu wetu, ila nilimwambia nakuja, akasema njoo. Nilipofika hapa ndio nimekueleza, si ndio? Ndio nikakueleza. Nafikiri hiyo elimu ya sadaka ya shukrani uzidi kutoa kwa wachungaji hawajui. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kitu umejifunza hapo? Kwa hiyo naomba tuungane kwa pamoja tutoe hiyo sadaka na Mungu wa mbinguni atubariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenipigania kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kuanzia mwanzo wa mwaka ulipoanza mwaka huu, nilipitia mambo mengi magumu, lakini Mungu alionyesha njia. Amenipigania kwenye masomo yangu. Kuna vitu vilikuwa ni vigumu, hata mimi nilikuwa siwezi, lakini nilipomwomba Mungu alinisaidia na alifungua njia na nikaenda kuajiriwa. Hivyo basi nikaona ni bora nije nimshukuru, hata kwa vingine vinavyokuja azidi kunipigania.